Watching GPTV, the most informative channel. You.
Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wetu siku ya leo ndani ya habari zetu kuu zinazokuletewa kwa hisani ya GPTV, nikiwa msomaji wenu Lineker Tadeus. Hujambo na karibu tena. Kamati ya bunge la Seneti kuhusu leba na maslahi ya kijamii imependekeza Wakenya zaidi kutoelekea mataifa ya Uarabuni kama vile Saudi hadi wakati serikali itaweza kuhakikishia usalama wao. Ripoti ambayo iliwakilishwa mbele ya kamati hiyo na seneta wa Nairobi Mheshimiwa Sakaja imeelekeza na kuweza kuelekeza serikali kuu kuhakikisha masuala ambayo yametajwa pale ndani yatimizwe, ndiposa Wakenya waweze kuruhusiwa kwenda kutafuta ajira katika mataifa hayo.
Tukilio ya Wakenya wengi ambao wamepoteza watu wao, dada zao, mama zao, watoto wao, wengi ambao wako kule na wamekwama kwa sababu wameenda kutafuta ajira, kwa sababu tumekosa ajira huku. Tulipata kusafiri hadi nchi ya Saudi Arabia, mfalme wa Saudi Arabia, tukakutana na serikali ya Saudi Arabia, tulikutana na balozi wetu, tulikutana na wizara ya ajira kule, tukakutana pia na wasichana wengi ambao wanafanya kazi za nyumbani, wale ambao wamefika, wale ambao wamekuwa huko kwa muda, na pia wale ambao wametoroka na wanafanya kazi zingine. Na tukaona kuna changamoto nyingi sana kwa wale ambao wako huko. Kwanza, idadi ya Wakenya ambao wako katika nchi ya Saudi Arabia ni takriban 88. Wakenya ambao wameenda kutafuta riziki, wanatuma hela. Ukiangalia katika ile tunaita remittance, zile hela ambazo zinaingia Kenya kutoka nchi geni, Saudi Arabia imefika nafikiri namba 3, ikifuata Marekani na Uingereza. Na inaonyesha kwamba ni Wakenya wengi wamepata riziki huko na wanaweza kutuma, lakini kuna wengi ambao wamedhulumiwa, kuna wengi ambao wanaumia, kuna wengi ambao wanachukuliwa na hizi agencies ambazo ni gushi, ambazo hazistahili, hazijafanya ile training, hawajawatayarisha hawa wasichana vizuri, na wameingia biashara, kwa sababu unapata kwa kila msichana kuna hela ambao wanapewa. So wanaenda wanatafuta tu wasichana kule mashambani, hawapati training nzuri, hawaambiwi wanaenda kufanya kazi gani. Wasichana wanafika kule, passport zinachukuliwa na vitambulisho, hawawezi kutoka katika ajira na wanateswa. Na unasema siku za slavery, siku za unajua kutumia watu na kuuza watu ziliisha. So kwa hivyo tumesema, kwa sababu tuliangalia pia nchi zingine kama Philippines na India, ambapo wanapeleka pia watu wao katika nchi ya Saudi Arabia. Nchi hizo unapata watu wao hawana malalamishi kama yetu, kwa sababu wameweza kukubaliana, wako na zile trade, I mean labor agreements ambazo wameweza kubaliana katika nchi yao na nchi ya Saudi Arabia. Na inaangalia ni njia gani watu wao watalindwa. Wako na safe houses. Kama mtu ako na shida anaweza toka pale ameajiriwa aende akae hapo kwa safe house akitafutiwa njia ya kurudi nyumbani. So tumesema.
Idara ya afya kaunti ya Taita Taveta inalenga kufikisha asilimia 50 ya utoaji wa chanjo ya COVID-19 kabla ya mwisho wa mwaka huu. Idara hiyo iliandaa mkutano mjini Voi kuhamasisha umma kupokea chanjo hiyo, kwani wengi hawajapokea chanjo ya pili.
Everyone who accessed the first dose to get the second dose. For you to have complete protection, you must get the two doses. There is no mix and match for vaccines. All vaccines are the same. So if you got AstraZeneca, make sure you go for the second dose of AstraZeneca. You cannot mix AstraZeneca or Moderna.
Kwangu ni kwa labda ujumbe kwa wanasiasa, kwa sababu wakati huu, wakati tunapoelekea katika uchaguzi na masuala ya kampeni, tunajua kwamba kuna ile hamu ya kuwaleta watu wengi zaidi pamoja, lakini pia vile vile wakati huu tuhakikishe kwamba tunavalia barakoa na tunasisitiza kwamba tunapozungumza na wale watu katika kuuza sera zetu, pia tunawasisitiza kuwakumbusha kwamba ugonjwa wa korona bado upo, na tunapozungumza kuhusiana na sera zetu pia vile vile.
Kwingineko ni kwamba mamlaka ya kudhibiti ukame ikishirikiana na kiwanda cha nyama KMC imeanzisha mpango wa kununua mifugo katika kaunti ya Laikipia. Mamlaka hiyo imelenga kupunguza hasara ya mifugo kufariki kutokana na ukame. Kulingana na mamlaka hiyo, ng'ombe zaidi ya 400 watanunuliwa katika awamu ya kwanza, idadi hiyo ikiendelea kuongezwa.
Tumetembea na idara tofauti za serikali ikiwa idara za kiusalama na National Government Administrative Officers Ili kukutana na viongozi tofauti katika sehemu hii na wananchi tofauti, kujadili na kumzungumzia kero lao kubwa, ukosefu wa usalama na amani katika sehemu hii, ili kwa pamoja tupatane jinsi tutakavyorejesha amani, tutadumisha amani, na nafikiri hili azimio linatimizika kwa kiwango fulani.
Kutoka hapa pia tutaendelea kuwa na mkutano ya wazee, mkutano ya vijana, mkutano ya kina mama katika centers zote ambazo zilikuwa affected. Na pengine kwa maendeleo ya muda mrefu tunashirikiana na LNC kuhakikisha ya kwamba sehemu fulani karibu 15,000 hectares of land imekuwa set aside ili hao wafugaji badala ya kuingia kwa
Vijana walanguzi na waliokuwa wakitumia dawa za kulevya lakini wakaamua kuacha, wakiwemo kwenye mpango wa kurekebisha tabia huko Ruaka, kaunti ya Kiambu. Shirika moja ambalo si la kiserikali limeungana na kanisa la ACK kuweza kuwapa nguo pamoja na kadi ya kutumia na kutibiwa ili kuwasaidia kuacha uraibu huo kabisa.
Vijana wakienda kupata bibi ama nini hawawezangi kufanya hiyo mambo, sababu dawa ziliua nini, pombe iliua hizo vitu, so lazima tufuatane na wao. Tukishafuatana na wao waletewa daktari, ndio mtu akienda hospitali anaweza kusema shida yake, lakini huwezi enda hospitali uende useme ati niko na shida ya hii.
Tulichukuliwa vidole na ni kesi si robbery ama hii raping, kesi ya ujinga kuwekelewa ati bangi nini. Sasa sisi tunaomba madamu wasimame na sisi, atuchukulie hiyo good conduct, atuchukulie ID. Wengine hawana ID kusema ukweli.
Na tukielekea kwa masuala ya siasa, Naibu wa Rais William Samoei Ruto amekejeli kwa anachodai kuwa ni vitisho vya kumtimua katika chama cha Jubilee. Akizungumza katika eneo la Gatanga, Ruto amesema kuwa uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ndio uliosambaratisha chama cha Jubilee.
Ati saa hizi wanasema ati ile mabaki ya Jubilee. Sasa wanatusumbua na Jubilee nini? Jubilee tayari iliisha na wao ndio walimaliza. Si hawa watu wote wanajifanya bado wako Jubilee, si wameshahama wameenda ODM? Na sisi wengine si tumehama tumeenda UDA. Si sasa hii Jubilee tu ifungwe ama namna gani? Sasa wanatusumbua ya nini? Ati sijui wanataka kutufukuza. Mnatufukuza kutoka wapi na nyinyi tayari mlienda ODM? Na wanaume bado wanaketi hapo ati wanatuongelesha. Mnatuongelesha nini nyinyi watu bure? Mmeharibu chama mpaka imepotea, mnatuambia nini? Nyinyi kwendeni bure kabisa. Na mtuombe msamaha. Saa ile mko kwa hiyo press conference, mtuombe msamaha kwamba mliharibu chama yetu. Ama namna gani? Na wakatufanyia kazi kubwa ya kwenda tena kuunda chama ingine, na tayari tulikuwa na chama yetu. When history is written, nafikiri itaingia kwa Guinness Book of Records kwamba once upon a time there was a party, a ruling party that collapsed and died and was eventually sold to the opposition. What kind of history is that? Yaani sisi watu milioni 8 hatuwezi kusupport one of us mpaka tuende tuletewe mtu ya kukodesha, mtu ya kukombolewa, na tena sio mtu ati mtu ya kitendawili. Ah, hapana. Ah, hiyo ni madharau makubwa sana, my friend.
Naam, wahadhiri pamoja na wafanyikazi katika chuo kikuu cha Egerton wameandaa mgomo wakilalamikia usimamizi mbaya na pia kukatwa mishahara bila sababu na pia kutotekelezwa kwa CBA.
Chumba Ruto. I'm the chairman, KUSU Egerton University branch. We are here because of our CBA which has been mutilated by the university management. Hapa katika chuo hiki tuko na changamoto nyingi. Kwanza, CBA yetu ambayo tulipewa na serikali 2017-2021 has not been implemented and has not been honored by the management. So we are here to demand for our CBA. We are saying there is no going back. We need our CBA.
So kutoka hapa kwa siku ya leo, hapa tuko na mkusanyiko ya vikundi ambavyo ni KUSU, KUDEIA na UASU. These are the three unions that are representing our university, and we are in solidarity to demand for our CBA. We are tired of ping pong games by management, and what we want is that CBA must be delivered to our members.
And we are here to protest sustained, systematic industrial injustices that are meted on us by the employer and a very cruel management that thrives on impunity. Some of the issues that we want to raise here include, but are not limited to, arbitrary slashing and withdrawal of negotiated workers' salaries and benefits, beside being bulldozed and coerced to work more without commensurate pay. There is also non-compliance with the court adjudicated and determined implementation of CBA 2017-2021 and non-remission of statutory deduction.
Ni kwamba wafanyikazi zaidi ya 400 wa kampuni ya kibinafsi ya Cham Team iliyoko Nandi Hills, kaunti ya Nandi, wameandamana huku wakidai malipo yao ya miezi 4. Wafanyikazi hao wamefika katika afisi za muungano wa wafanyikazi mjini Nandi Hills wakitaka maafisa wanaotetea haki zao kuingilia kati, huku katibu wao akisema ataelekea mahakamani ikiwa matokeo yao hayatashughulikiwa kwa haraka.
Tunateseka, watajiri wanatunyanyasa, rifu hatuendi, mshahara hatulipwi, watoto hawaendi shule. Sisi wote tunateseka. Naongea nikiwa na nguvu sahii, niko Nandi Town, natoka kwa ofisi ya branch. Ninataka lifi ilipwe, mshahara ya mwezi 6 ilipwe mara 4, alafu sasa arrears ya 2018 na 2019 waliongeza pesa.
Na kwa hivyo kesho siku ya Alhamisi saa 4 kamili tutakuwa pale Chemar team pamoja na security team na madirectors wote, pamoja na security team na madirectors wote, watuambie ni kwa nini hawawezi kulipa deni ya wafanyikazi. Security team na madirectors wote watuambie ni kwa nini hawawezi kulipa deni ya wafanyikazi.
Na kwa taarifa za kutamausha na pia za kuzua hofu ni kwamba masomo katika shule ya msingi ya Kamwangi eneo la Gatungu, kaunti ya Kiambu yalikatizwa kwa muda baada ya kile kinachodaiwa kuwa ni wanafunzi kupagawa na kuzidiwa na mihemko iliyosababisha wanafunzi 5 kuanguka. Inasemekana kuwa watoto zaidi ya 10 wameanguka baada ya kushikwa na mapepo. Wazazi walioshikwa na wasiwasi walifika shuleni na kuwatuliza kwa maombi, huku wasimamizi wa shule hiyo wakisema kwamba watafanya kila wezao ili kuwezesha hali kurudi kama kawaida.
Nothing wrong with the institution. That is their beloved school. And whatever are the issues, I want to believe that is now a thing of the past. They should love their school like they have always done. We will continue with prayers and we'll also insist on the medical personnel occasionally to come. But a lot of it is to counsel and guide those children and also to guide and counsel the parents.
Naam, kufikia hapo sina budi kusema kwamba nimefika tamati ya habari zetu za leo, na ni shukrani zangu sufufu kwamba umekuwa nasi tangu mwanzo hadi wakati huu. Vile vile usikose kujiunga nasi katika habari za Kiingereza zinazoletewa na mwenzangu Faith Jeroid. Alamsiki. Tukutane hapa kesho na wakati kama huu. Nimekuwa msomaji wenu wa leo Lineker Tadeus. Shukrani.
You are watching GPTV, the most informative channel.